Wakati serikali ikihimiza utekelezaji wa shughuli za kiuchumi kwa kufuata sheria pamoja na kulipa kodi, baadhi ya wawekezaji wa ndani katika migodi wanadaiwa kukiuka taratibu za uwekezaji kisheria, hivyo kuathiri mazingira, hali inayohatarisha viumbe hai. Tupate taarifa zaidi.
Wakati wa mahojiano kati ya mmiliki mdogo wa leseni ya uchimbaji madini Ibrahim Mashine katika mgodi wa kuchenjua madini ya dhahabu kata ya Pemba wilayani Mvomero mkoani Morogoro na wakili mkuu wa serikali kutoka Baraza la Usimamizi wa Mazingira NEMC, imebainika kuwa mmiliki huyo wa leseni ameingia makubaliano na mwekezaji wa ndani Epinas William kinyume na utaratibu, ambapo pia katika mgodi huo yamekutwa mapipa 20 ya kemikali ambazo zinatumika bila kibali cha mkemia mkuu na kuendesha mgodi bila cheti cha tathmini ya athari za kimazingira.
Unasikia mzee wangu?
Nakupa kwangu wala hatubishani.
Usipoteze muda. Hebu tuonyeshe hizo chemicals ambazo wewe ulitolea taarifa kwamba zimeingizwa bila halali.
Nikuonyeshe. Unajua mimi hapa kama ni swala la chemicals. Mimi ni mmiliki wa leseni. Kama barua zangu kutoka kwa afisa madini mkazi zinaniamuru, zinanipa utaratibu wa matumizi wa kemikali aina ya cyanide. Siruhusiwi. Mgodi wangu ulipokuja ulipoangalia umeundwa kwenye muundo wa kuja kutumia cyanide. Lakini kabla ya matumizi ya cyanide wakanipa tahadhari, usije ukatumia cyanide bila kuwa na nini, na kibali maalum.
Ukiona hapa, ukiangalia drainage system ambazo zipo hapa hazitoshelezi kuwa na usimamizi mzuri wa maji taka yanayotoka kwenye mgodi huu. Kwa hiyo sheria ya kemikali imekuwa contravened kwa maana nyingine.
Kwa kuendesha huu mradi wa uchimbaji wa madini bila kuwa na kibali cha tathmini ya athari ya mazingira ni kinyume cha sheria ya namba 184 ya sheria ya mazingira mwaka 2004.
Hata hivyo, mmiliki wa mgodi huo Happiness William kukiuka maagizo ya kufunga mgodi ambayo ilitolewa kutoka ngazi ya halmashauri wilayani Mvomero, ambapo wakili mkuu wa serikali kutoka NEMC kwa kushirikiana na jeshi la polisi wamefunga mgodi huo na kuwashikilia wahusika wakati hatua za kuwafikisha mahakamani zikiendelea.
Ndo ambao watu wanapopewa leseni waweze kuzingatia utaratibu wa kwamba wapite kwenye mamlaka husika.
Nikiripoti kutoka Morogoro, ni Jimmy Mengere wa Channel 10.